Huenda viwango vya soka humu nchini vikaimarika zaidi baada ya rais wa shirikisho la soka nchini Hussein Mohamed kuja na mkakati mpya wa kuwapa mafunzo maafisa watakaokuwa wakitembelea timu katika ngazi za mashinani. Akizungumza na wanahabari mjini Mombasa, mwenyekiti wa FKF tawi la Mombasa, Alamin Abdallah, amesema mpango huo unalenga kuinua viwango vya soka ambavyo kwa muda sasa vimekuwa vikionekana kudorora. Alamin amesema maafisa hao watapatiwa mafunzo maalum kabla ya kuanza ziara katika maeneo mbalimbali ya mashinani kwa lengo la kubaini na kukuza vipaji vya wachezaji chipukizi.
I want to congratulate President wetu wa FKF Hussein Mohamed kwa kuja na fikra nzuri sana ambayo itapitia kwa development technical director Coach Kimanzi ambao currently ambayo inaendelea. I think last week iliwahi kufanyika hapa Mombasa, coach ya scouting coach, so that wale macoach wawe katika scouting training course ambayo sahii from tomorrow itafanyika soon. Kwa hivyo it's the whole Republic of Kenya, lakini ameiganya to three portion: Mombasa ambayo itakata for Coast Region pamoja na Eastern na Nairobi Central, na nyingine itafanyika kule Nyanza ambapo Western pamoja na Nyanza itafanyika Kisumu. Kwa hivyo hawa hii training ambayo itawatrainisha hawa mascout so that we grow with those challenge, kwa sababu sote tumekubaliana Kenya nzima kuwa talent ziko, lakini baada ya hapo hizo talent zina disappear. Vipi tutazikacha zote ziwe katika one basket? Ni hii fikra ambayo imekuja na president wetu Hussein Mohamed.
Kulingana naye, hatua hiyo itasaidia kuwapa vijana nafasi ya kuonekana na hatimaye kupata fursa ya kucheza katika viwango vya juu zaidi ya soka nchini. Aidha, amesema vijana wengi wenye vipaji katika kaunti ya Mombasa wamekuwa wakipoteza fursa kutokana na ukosefu wa timu nyingi kubwa zinazoweza kuwachukua.
Unajua, challenge kubwa ambayo tunayo currently ni imekuwa timu ni moja tu ambayo iko Premier League na timu moja pia ndio iko NSL, ambazo hizi ndio zinaturepresent hapa Mombasa. Kwa hivyo wachezaji ni wengi sana, kama vile umesema kuwa mashinani kuna talent nyingi sana, na hapa kama timu ni mbili, then inakuwa very difficult for us kuwa zile talent zote zicheze timu moja ama hizi timu mbili. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho kama chairman wa FKF tunafanya juhudi bidii kuwa Mombasa United iingie katika Premier League, at least tuwe na timu mbili katika Premier League so that hizi talent ambazo ziko mashinani at least zichezee katika hizi timu ambazo ziko juu, kwa sababu huko kwengine kote ambazo Nairobi na wapi ni ngumu sana kuja mashinani upande wa Mombasa na kuchukua maplayer.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo amemtaka gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kuhakikisha kuwa uwanja wa Muhima Stadium unakarabatiwa kwa haraka ili kuwapa vijana mahali bora pa kufanya mazoezi na mashindano. Alamin pia amekumbusha kuwa Rais wa Kenya William Ruto aliwahi kutoa ahadi ya kujengwa kwa uwanja mkubwa wa kisasa wa Mombasa Stadium, hatua ambayo alisema itasaidia pakubwa kukuza soka katika ukanda wa Pwani.
Mimi mwanzo nataka kumpongeza tena president wetu Ruto kwa kufanya juhudi na kurevive back. I think jambo lolote huanza na mazungumzo na tayari mazungumzo yamefanyika, tunangoja vitendo kama vile amesema kuwa by December kuwa Mombasa Stadium itakuwa tayari. Mimi tu nataka kumwambia na gavana wetu aeke effort kubwa sana kwa viwanja, kwa sababu viwanja ndio vimebeba watu wengi sana. Sasa hii ambapo tutakubaliana sote kuwa national government pamoja na county, they are spending billions of shillings in because of the security, lakini hawataki kuspend few money kwa hivi viwanja. Kwa hivyo kuna viwanja kama Bomu, uwanja wa Mbuzi, na tayari yeye kama gavana alitupromise kuwa Mwahima itajengwa, lakini mpaka leo hatujaona dalili ya kujengwa. Kwa hivyo atoe framework kama vile president wetu Ruto ametoa kuwa by December Mombasa Stadium itakuwa tayari. Kwa hivyo huu ujumbe uende direct kwa gavana kuwa atuambie lini Mwahima Stadium itakuwa tayari. Kwa hivyo
Wakati huo, Alamin ametoa wito kwa viongozi wa soka, makocha, wachezaji pamoja na wadau wengine wa mchezo huo katika kaunti ya Mombasa kushirikiana kwa karibu Ili kuhakikisha soka ya eneo hilo inaimarika badala ya kudidimia. Amesema umoja na ushirikiano miongoni mwa wadau wa soka ndio msingi wa maendeleo ya mchezo huo.
Kwa kusema kuwa sahii mwenyekiti wa Mombasa ni Alamini na I'm ready to cooperate with everybody, na mambo ya siasa tuache mpaka 2028. Let's have a competitive ninio vitu vya kujenga, sio vitu vya kubomoa. Yaani tusiwe na distraction ya leadership ama mambo ambayo ya kuendeleza mbele. Tushindane kwa mambo ya mazuri, tusishindane kwa mambo mabaya.
Ali Vincent, Benvin TV.